Tunaambiwa kutoa sadaka, tunashindwa kwa sababu sadaka tunaziona kuwa hazina maana mbele za Mungu. Lakini Mungu, ili ufanye vizuri mbele za Mungu, basi kumbuka kutoa sadaka, kwa sababu sadaka ndicho kiwango cha mwisho mbele za Mungu, kwa sababu bila sadaka huwezi kumfikia Mungu. Kwa hiyo leo nilikuwa kwa Waha, niko Kigoma kwa Waha, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Katika kabila ambalo hufai kulichezea katika maisha yako, kwanza ni Muha. Wewe jifikirie, Muha anafunga safari akiwa na 100,000 mkononi, anakuja Dar es Salaam, anakuja kuanza na kazi ya vyombo. Hiyo kazi ya vyombo, ale, alale, aoge, afue nguo, afanye kila kitu kwa hiyo kazi moja ya 100,000, na apite mtaani akopeshe, au anazunguka kila siku kupitia shilingi 1,000. Vipi? Kuna mtu duniani kama huyo ambaye anaweza akapita kwa mwezi, anapita kuja aja kusanya 30,000 tu kila mwezi, yani kwako achukue shilingi 1,000. Haleluya. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwamba Waha ni watu ambao wanazingatia sana kanuni za kabila lao. Muha yeye anaweza asiende nyumbani kila mwezi wa 12, lakini kila baada ya miezi mitatu akawa anahudhuria nyumbani kwao, kwa sababu yako matambiko yanafanyika kila baada ya miezi mitatu miwili, miezi mitatu miwili yanafanyika matambiko. Na ndio maana Muha ni mtu ambaye anayefanya kazi kila kampuni anayofika kwenda kufanya kazi, iwe ni kazi ya nguvu, iwe ni kazi ya kusimulia, iwe ni kazi ya kubeba, kila mtu atamkubali na kumheshimu kwa sababu ni mtu ambaye anajituma sana na ni mtu ambaye hajatelekeza kabila lake. Haleluya. Kwa nataka nikushauri kitu kimoja. Wewe kama ni Muha, unafanikiwa kunitazama leo, badilisha kabila lako liwe kabila la Israeli, liwe kabila la mtu aliyeokoka, liwe kabila la mtu ambaye akizungumza anazungumza na Mungu kila muda. Sio kwamba katika Waha kwamba wote labda sio wacha Mungu, hapana. Wako Waha ambao ni wacha Mungu pia, na wao wameokoka na wao wanamjua Mungu, lakini Waha asilimia nyingi wameokoka, lakini hawajaacha asili yao. Haleluya. Yako makanisa mikoa ya Kigoma, yako makanisa ambayo ukilitazama mpaka unakata tamaa. Unakuta kanisa linakuwa kama halina Mungu ndani yake, yaani Mungu alishagapotea. Napenda niwaambie kwa sababu nimekuwa nikizunguka sana kwenye mikoa, nimekuwa nikitazama. Leo Mungu amenifunulia kuhusu hao, basi nitakwambia kwa nini. Nimekwambia somo langu la leo, ufafanuzi wangu wa leo ni upatanisho. Ni upatanisho katika sadaka. Ni upatanisho katika sadaka. Leo nataka nikwambie jambo ambalo ungefurahi kulisikia juu ya Muha. Cha kwanza, Muha ni mpiga kazi, anaeleweka. Cha pili, Muha katika kazi, akipewa kazi huwa sio msema hovyo, ni mtu ambaye yuko kimya sana. Lakini cha tatu, Muha huyo huyo Muha ukimgusa katika upande wa maisha yake, yuko lazi akwambie kesho ulali. Na ndio maana ukisikia neno, viko vijiji ambavyo viko wilaya ambazo nikikutajia, ukiambiwa hulali kweli hulali. Ukiambiwa kesho utaamka mguu umevunjika kweli utaamka mguu umevunjika.
Ukiambiwa kesho bwana utaamka huko chooni, kweli ujue utaamka huko chooni bila masiala. Hao ni Waha. Kuna sehemu moja hivi nikupe historia kwa ufupi. Kuna mahali fulani tuliwahi kutembea. Mahali hapo tulifika ndani, tulikuta kuna mganga wa kienyeji. Kumbuka sisi tumeokoka, tunampenda Mungu. Nasi hatukuwa na jinsi na eneo lile. Hatuna pa kulala na hatuna pesa mfukoni. Nasi tumetembea eneo lile. Sijui wewe kama wewe ambaye unanisikiliza ungefanya nini? Uko ushuhuda wa Mungu nitakuletea. Uko ushuhuda wa Mungu nitakuletea kutoka mkoa wa Kigoma. Kwa sababu shuhuda ya Mungu ukiisikia unajua kabisa hapa Mungu alitenda jambo. Uko ushuhuda. Leo niko kwenye upande wa Waha kwa sababu ni ndugu zangu, nawapenda, lakini napenda ndugu zangu waachane na mambo ya makabila, kwa sababu neno ukabila